Tuna muda.
Kama vipi tutamchukua tu bila shoti yake.
Ikipatikana kwa mbali inaonekana hiyo T inakuwa kama insert tu.
Kipatikana kwa mbali sasa. Tunapitia. Si hatuwezi kukosa vipindi kwa ajili ya yeye anajua.
Ndio atajua mwenyewe. Si hata kama John Liba tunashoot hapa. Na anashangaa mwenyewe
Kwamba vipi?
kwako.
Okay, twende mwanangu. Tuchape. Mbosso, sio kweli mwanangu, ndo kwanza sini moja baba.
Kwako.
Toka mpaka tamtamu moja kukuchukua hapo.
Twende. Twende. Action. Washa kabisa mjomba. Yeah. Mwangalie yes. Pause. Toka mjomba. Kati hapo mwanangu. Huyo kabla hajastuka. Haya hapo twende shoti ya huyu yame. Je, shoti huyu anaingia na mpige huyo, apige.
Nimpige huyu bwana.
Twende pale kwenda kakae pale kidogo ijibu. Kaka.
Ndio shoti yangu
Ulivyolala pale, sawa?
Fresh up.
Okay. Montage tu hizo mdogo wangu rekodi. Kaka. Mpige shoti ya kujibu. Ya kujibu kalala huyo anaingia. Au
Black black tu.
action sasa tunatokea ndani.
Yaani hata nyeusi tupu kweli sahihi.
Mpaka
Sahihi, tumetokea
hasa matandano.
Simtaki.
Kwenye story ndio. Okay. Stand by action sasa nikisema Zatiti atatokea ndani. Muone uone mlango tu Zatiti. Action. Nyinyi mnaongea. Mnaongea, mnaanza. Wewe unatoa hela. Mzee, hii utakunywa soda. Sawa? Lakini sio ndo mwisho. Bado naendelea. Mzee umeishika hiyo hela kwa sababu hiyo hela nataka Zatiti aje aione. Sawa? Mzee, da asante sana. Vijana kama nyinyi mngepatikana 10.
Wacha aghalabu sana kuwapata vijana kama
Safi sana. Mimi nishasaidia watu kibao vibarua kuwapa. Hiyo 2000 hawatoi hata buku ya maji yenyewe. Lakini wewe umeniahidi na umetimiza na unanisisitiza hii bado utalipa zaidi. Mungu akubariki. Zatiti anatoka wapi? Ndani. Ina maana Zatiti kasikiliza, kasikia hayo mazungumzo kwamba Kai katoa hela na akija hapa anathibitisha hela hii. Zatiti ukija hapa, baba, mama namuona amelala. Na wewe nikimshtua hapa sidhani kama itakuwa sawa. Basi mwache apumzike mzee Chela, sawa? Kai Zatiti tunaweza tukazungumza. Zatiti hapa huko kwenye majivuno, unajua this is your time. Ndio. Tuzungumze na mimi? Ndio, nataka nizungumze na wewe na wanangu. Baba, samahani, tuna mazungumzo kidogo, sawa? Mnatoka.
Sawa? Mnaenda kuiona sini yenu nyinyi watu wawili. Mzee Chela unaangalia kule wanapopotelea, tutaipiga sini over there kule. Unaangalia wanapopotelea, unaingia zako ndani. Sini hiyo imefedi hapo. Tutakuwa na sini ya kumkanya huyu kijana swala la kutoa hela mbele ya mtoto wa kike, tutampa elimu kidogo. Wamekaa mjue anatolewa kwa siri, kwa sababu hapa huyu bibi akijaga anachezesha mazingira yote, huyo sasa. Kwa hiyo yeye akipiga miamala tu unaona tena wewe.
Unaingia.
Ndio imani. Unajua? Dakika za mwisho mzee ndo utamchana hivyo. Kwa hiyo sini tunaanza ni sini haina mambo mengi, sini ya dakika 2. Unaona mtu anatoka pale akija download zake hizo, wewe unampa go basi mwache apumzike. Kwa sababu unaona saizi usumbufu hana, mwenyewe anahimiza chooni chooni, basi ukimfungulia chooni anaongoza, wewe kazi yako kumwangalia. Kiukweli unamlea vizuri, mimi napenda. Kumbe hata chizi anaweza kaishi na mwenye akili na akaelewana kabisa. Anacheka, huyu bwana anacheka cheka, ndo baadaye huyu bwana afungue, bwana Tati, tunaomba tuzungumze kidogo. Zungumze na mimi? Ndio, samahani. Sawa baba, samahani, tuna mazungumzo. Na pembeni. Ah, tushuti hiyo, tuchape. Chape hiyo. Alafu tutaenda tutapiga hiyo consumption ya Kai na nani.
Frame yako ikoje?
Sehemu yetu hapa tunaona hivi.
Waidi ya Mbosso ina kote inabeba kule hadi kwa kina Zatiti.
Mpaka kule. Piga hiyo hapo.
Sawa.
Okay, twende hapo. Oya, hiyo hapo sini ikianza ni mtakati. Kwa hiyo moja kwa moja inaanza kwenye utamu. Sini ikianza nataka ianze kama ifuatavyo. Moment mnatazamana, unajua nyinyi ni watu ambao kwenye story mnapendaga sana. Isipokuwa baada ya mzai kutokea, kila mmoja alikuwa anamuonyesha mwamba kwa mwingine. Wewe ushaongea sana maneno ya kukaidi huku na huku, kwenda mbele hata kwa. Kwa hiyo mnatazamana. Hapa nataka itukie point mnatazamana, mnatazamana. Sasa mbona usemi kwa haraka? Alafu hivi mbona sasa hivi situation yako naijua na mtu ambaye yani yuko ndani kabisa. Naona maisha haikufanya nikucheke. Natamani kila mara wewe karibu yangu, natamani sana kuna mtu sidhani kama tena. Yaani wewe huu wakati wako. Sawa madam, utakuja kuongea na wewe. Sawa. Hivi tatizo hapo. Alafu mimi sijakuletea kumbe umeniletea tatizo. Wewe unahitaji kwenda huko kwa baba. Yaani nafikiri itakuwa rahisi hivyo mimi tena kwenda huko. Na vipi kuhusiana na Zatili? Kwani Zatili si nishakwambia nasikia anafanya kitu si Mwanza si wapi. Mimi hata sijui alipo. Ina maana mawasiliano na mimi siwasiliani na Zatili, labda kama yeye akikosea. Kwa hiyo inabidi vitu gani kukosea. Ndio maana siku tuko mbele. Kuna kama ingekuwa mwanamke kama ungependeza. Yaani mkoshi roho. Basi tuachane na haya. Mimi na vitu vingi sana vya kuongea naye. Tafadhali watu wanasema kubali wito katani maneno. Tuongozane basi twende. Zatiti tunamtazama. Anambia niahidi hamna kitu chochote cha kijinga au cha kipumbavu.
Bado sikumbuki.
Ukisahau. Niahidi kwamba hamna kitu chochote cha kijinga wala cha kipumbavu ambacho kitaendelea. Niahidi. Bwana anaahidi. Mwisho wa siku wewe endapo itatokea jambo lolote utakuwa umenikwaza na sitakusamehe tena. Sio, umeelewa? Yaani unanipa mabichi sauti ya kipindi.
Namkadusi.